Hey guys, wanasema pesa ndo kila kitu bwana. Sasa nataka tupite katika hatua moja mpaka nyingine pale mtu anapokwenda hospitalini, tuone umuhimu wa pesa na kwa nini pesa ni kila kitu, na nini umuhimu wa kutunza pesa, nini umuhimu wa kuwa na akiba ya fedha katika mustakabali mzima wa masuala mazima ya afya. Pesa ina nguvu ipi katika sekta ya afya? Labda ningeanza kuuliza swali. Je, wewe kama ni bodaboda unategemea kuingiza kipato chako ukitoka na ofisi yako ili baadaye urudi na mahesabu yako ili familia yako ipate kula? Ushawahi kujiuliza ukipata mzinga, ukapata accident, ukapata ajali, ukavunjika mkono, nani atakuwa wa kwanza kukuchangia pesa kwenda hospitali? Au mtu yoyote ambaye kula kwako au kuishi kwako kuna kutegemea wewe kutoka, ili utoke ndio upate kula, ili ule ndio upate kula. Leo tungependa kuona umuhimu wa kuwa na akiba ya kifedha katika swala zima la afya. Umuhimu huu nitakupitisha katika hatua tofauti tofauti pale tu mgonjwa au wewe mwenyewe unapoenda kugonga geti za hospitali ili upate huduma, pale tu mlinzi anapokukaribisha na kukuonesha mapokezi. Utakwenda mapokezi, hatua ya kwanza, mapokezi watakuuliza wewe umeshawahi kutibiwa hapa au ndio mara yako ya kwanza? Lile swali liko very technical. Ukisema nimeshawahi kutibiwa hapa, basi hela yako ya usajili itakuwa imepona. Hela ambayo utatozwa pale ni consultation fee, yani ada ya kumuona daktari. Ni pesa hiyo imeongea. Kama hujawahi kutibiwa, basi atakwambia gharama za kufungua faili ni kiasi fulani na gharama za kumuona daktari ni kiasi fulani. Pesa utatoa kwenye pochi, utaweka mezani mapokezi, huduma zitaendelea. Ukishamuona daktari, daktari atagundua vitu vingi sana. Atajua kama una shida ya ngozi, atajua kama una kifua, atajua kama una homa, atajua kama una malaria. Anaweza akakuandikia dawa, ukaenda duka la dawa pale pharmacy, utaachia hela. Hapo tunatafuta uhai, tunatafuta afya iliyo bora. Basi ikatokea daktari akakutaka akuchunguze vizuri, akuandikie vipimo. Kuna vipimo vya maabara pia vimesimama na pesa tofauti tofauti. Maabara wanaangalia vitu vingi sana. Maabara kuna mgawanyiko wa vipimo vingi, tunaita laboratory investigations. Ziko a lot of investigations. Kama watakuangalia ni full blood picture, ina gharama yake. Watakuangalia urine analysis, mkojo, na gharama yake. Watafanya stool analysis, ina gharama yake. Wataangalia choo hiyo, gharama yake. Wataangalia vitu vingi, kama ni kinyama, ni histology, vina gharama yake. Unakuja kujiona ni jinsi gani mwili wako unahitaji pesa ili kuchunguzwa. Basi daktari anaweza akasema kwamba akuandikie investigation za kupitia radiology department, watu wa ultrasound gharama yake, x-ray gharama yake, CT scan ina gharama yake pia, MRI ina gharama yake pia, mammography ina gharama yake pia. Kuna angiogram tofauti tofauti zina gharama zake. Vipimo viko vingi sana upande wa radiology vina gharama zake. Hapo ni pesa inahitajika ili kumponya mgonjwa au wewe mwenyewe kama unaumwa. Kuna PET CT scan pia ni advanced kipimo upande wa masuala ya mionzi, kina gharama yake pia. Basi vipimo baada ya kuja vinarudi kwa daktari. Hasa hapo hatujui, daktari anaweza kaangalia aidha umevunjika unahitaji operation, au una uvimbe unahitaji operation. Kuingia theater kuna gharama yake pia, gharama za operation, gharama za upasuaji, gharama pia zinazidi kuongezeka kadri tatizo linavyozidi kuwa kubwa katika mwili wako, ndipo gharama zinavyozidi kuongezeka. Nimeamua kuongea hivi vitu na kukumbushana tu, kwa sababu wateja wengi ambao wanapita mikononi mwetu tunaona wakistruggle wakihangaika katika masuala mazima ya vipimo na madawa. Basi inaweza isiishie hapo katika hivyo vipimo. Kulingana na hali ya mgonjwa ambaye kafika hospitali, kama ni mbaya zaidi atahitaji apumzishwe, alazwe, yani hospitali, anakuwa admitted. Unakuwa admitted free kabisa, lakini kila siku kitanda utakilipia. Gharama ziko tofauti tofauti kulingana na hospitali tofauti tofauti. Imagine umelazwa hospitali labda Hindu Mandal, Muhimbili, Mloganzila, Ocean Road. Hizo hospitali ziko tofauti tofauti kulingana na uongozi wake upo tofauti, na hata bei na gharama za kulazwa ziko tofauti. Labda utalazwa kwa mwezi mmoja au kwa wiki, utapelekwa ICU, charges ziko tofauti tofauti. Hapa nazungumzia kinachokufanya uendelee kukaa na kuhudumiwa hospitali ni pesa. Kingine basi, umeshahudumiwa kila kitu, sasa unarudi nyumbani, kuna gharama za usafiri, umepangiwa kliniki kwamba wewe tumeshakufanyia operation. Kwa mfano wanaopata kuvunjika mifupa hizo wa mguu, mtu kavunjika paja mara mbili, hasa madereva wa pikipiki au magari upata accident, utaambiwa kliniki utakuwa unakuja kila baada ya wiki moja, kuja utoe nyuzi tuangalie umeendeleaje. Kuna gharama za usafiri pia. Gharama ni nyingi ambazo zinatokea, pesa inapotea. Gharama nyingine ambayo ni direct costs, kama ulikuwa ni bodaboda, kumbuka pale una stop, matumizi nyumbani yanazidi kuwa makubwa, watahitaji watoto wale, watoto waende shule, hela unapata wapi? Hela unatoa wapi? Je, kuna mtu tayari yupo special anaweza akakulipia gharama zako za matibabu na gharama za nyumbani? Swali ni hapana. Basi tunakuja kuona ya kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kujitunzia akiba kabla hujafikwa na majanga mengi, ili kusudi hata watakao kuja kukusaidia wakute tayari umeanza matibabu, sasa umeishiwa, watu waanze kukusaidia. Hii tu ni wito wa kuamka kwamba inatupasa tuwe na akiba katika masuala mazima ya hapo mbele baadaye. Na leo nimezungumzia specific katika swala zima la afya, maana ndiyo key temu ambayo tumeizungumzia leo, umuhimu wa kutunza akiba hasa katika masuala mazima ya kiafya. Je, pesa ni kila kitu katika swala zima la kuokoa maisha ya mwanadamu hasa katika upande wa afya? Utakomenti hapo chini, utatuachia komenti zako. Ni watu wangapi ambao wana hii tabia ya kutunza pesa ili kuweza kujikimu hapo baadaye, specifically katika masuala ya afya? Glozack Empire tumekuwa tukichunguza vitu tofauti tofauti ambavyo vinawakosti watu wengi sana katika masuala ya afya. La kwanza kabisa ni pesa. Watu hawatunzi pesa mpaka mtu anapata emergency, dharura, mfukoni hana kitu. Imagine wewe ni mtu wa kujenga, saidia fundi, papo umevunjika mkono, huwezi tena kujenga wala huwezi kupata pesa. Ndani una shilingi ngapi za kuweza kutengeneza mkono wako? Utakuja kuangalia ni tunahitaji kutunza pesa. Tujitahidi, ingawa ni ngumu, ingawa pesa ambazo tunazipata ni pesa za kula tu, lakini tujitahidi tuweke angalau, najua ni ngumu, lakini angalau emergency inakukuta uwe na kiwango kidogo cha pesa. Pesa ina umuhimu mkubwa sana katika swala zima la afya. Glozack Empire tutaendelea kukumbushana vitu tofauti tofauti na umuhimu wake katika masuala mazima ya afya. Stay tuned katika next topics. Bye bye.